Mstaafu mmoja, mpigie mstari, yeye akanyosha mkono, akawa mtu wa kwanza kuzungumza. Akasema, jamani, kuna corona, hatuwezi kufanya mkutano mkuu. Lakini la pili, mmesema pesa hakuna, hatuwezi kufanya. Kwa hiyo tunafanyeje? Kura zipigwe mawilayani, ziwekwe kwenye masandarusi, ziletwe makao makuu, zihesabiwe. Basi tulikuwa tumemaliza. Sasa mimi saa hizo namwambia ndugu yangu mwingine, bwana wewe sema hela si zipo. Maki mimi nimeshiriki pia kwenye usanifu katika hatua ya awali kabisa ya mifumo ya chama. Kwa hiyo nilikuwa najua kuna shilingi ngapi kwenye CCM. Namwambia yule bwana, wewe si useme hela ziko, mbona hawa wanasema hela hakuna? Hela ipo, hela ipo. Nikaona yule naye kama moga moga hivi, mimi nikanyosha mkono. Nikawa mzungumzaji wa pili kusema. Nikasema, samahani mwenyekiti, nitaka kuweka rekodi sawa. Kwanza ni watoe hofu wajumbe kwamba mwaka wote 2020 corona ilikuwepo. Tumekwenda kwenye kampeni, corona ilikuwepo. Bunge lilifanya kazi, corona ilikuwepo. Tumekwenda kwenye kampeni, tumefanya kampeni siku hizo 80 sijui, tulikuwa katikati ya corona. Tumemaliza uchaguzi, tumeshinda, tunamshukuru Mungu na Watanzania. Tumefiwa na rais, tumemzungusha karibia nchi nzima, kulikuwa kuna corona. Hatukupata emergency ya corona. Kwa kufanya mkutano mkuu kwa kuzingatia masharti ya wataalamu wa afya inawezekana, kwa sababu huo uzoefu tayari tunao. Hilo la kwanza. La pili nikasema hela iko, hela iko, ila tuna utaratibu wetu ambao sitaufafanua. Nikasema tuna utaratibu wetu kwenye chama. Kwa hiyo ni nzuri Mheshimiwa Rais akajua sisi tuna utaratibu hapa. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kuendelea. Mzee mmoja, makamu wa rais mstaafu, nesi mstaafu, amekuja pale. Aliinuka kama anataka kuruka juu, akasema naunga mkono hoja. Ndio ile hoja ikafanya nini? Wenye viti pale wakasema, basi kama watu fokea fokea kidogo, kwani hamkuweka hiyo, nende mkaweke sawa. Ndio tunafanya mkutano mkuu. Na hoja moja nimesahau, nikasema huu tukimpatia Mama Samia uwenyekiti katika utaratibu ambao huyu mstaafu anapendekeza, Mama Samia hatakuwa mwenyekiti kamili kama wenzake. Tukitaka awe mwenyekiti kamili kama wenzake, apewe uwenyekiti kama wenzake walivyopewa. Kwenye kamati kuu nasema hivi. Sasa mtu anaibuka huko anasema, bwana unajua huyu ampendi mama. Kwa nataka niseme hii story very personal kwangu mimi, kwa sababu pia inaniuma sana wakati mwingine, na hata aliponipa kazi wakati wote nimeichapa kazi kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote, nimemchapia na kumwekea heshima kwa wakuu wa nchi wote ambao mimi nimekwenda kuhudumu huko. Rekodi ziko. Kwa nilitaka kuweka hii sawa sawa. Sasa pamoja na kusema hivi, tumeanza 2021. Mimi shida yangu ni moja, ukikosea nitakwambia hapa bwana kuna shida. Kosa la kwanza linaanza. Na kwenye barua yangu nilieleza kujiuzuru kwangu kumekuja kutokana na uzoefu wa miaka 4. Ndio nika conclude hawa hawabadiliki, lazima lifanyike jambo dramatic la kuwalazimisha kubadilika. Nasema kwa unyenyekevu mkubwa, Mama Samia aelewe, tunamkubali, amefanya kazi nzuri, lakini huu ni wakati wa chama kusema mtu atakayetupeleka kwa viwango vingine. Hatuna shida na Mama Samia, lakini huu ni wakati wa CCM. Na kwenye CCM tunasema CCM kwanza, mtu baadaye. Lakini nitasema vitu vichache ambavyo havijafanyika sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri ni leadership style ya Mama Samia. Mama Samia alipoingia, hata wote mlimsikiliza, ni kama alionyesha kwamba yeye alisema mimi sitapiga watu bakora, nitaongea na watu na kalamu. Kuna nchi za kuongea na watu kwa kalamu, Uswisi ndio unaongea na watu kwa kalamu, San Monte Carlo huko unaongea na watu kwa kalamu, umenielewa? Kuna kanchi kingine kako hapo Ulaya tajiri kabisa, unaongea nao kwa kalamu, umenielewa? Lakini nchi kama yetu ambao wahuni wanainyemelea, ni lazima uwe na bakora nyingi za mianzi mezani. Mtu akizingua unazinguana naye vibaya mno. Lazima uwe na bakora nyingi za mianzi mezani. Mtu akizingua unazinguana naye vibaya mno.
Kwa maana hiyo sasa tunasema tukaenda kwenye mambo ya umeme. Tuliahidi sisi kwenye mambo ya umeme, jamani umeme, tukaenda kwenye kampeni. Sasa kama tulidanganya watu, mje kurekebisha. Tukasema watu kuunganisha umeme 27,000. Sasa tunataka kujiuliza, tulidanganywa ama tulifanya analysis ya kweli? Waziri yule akakwepa, alikuwa waziri kipindi kile, akakwepa, akamwacha rais aseme. Ukiwa waziri wewe ndio unapokea mishahara ya nani? Ya rais wako. Yule akaepa, mama akatoka akasema 27,000 haiwezekani. Kwa sababu zipi? Sisi tuliomba kura nchi nzima, mimi nilikuwepo na mgombea, tunaimba 27,000. Tafuteni pesa. Kama mmeshindwa haiwezekani, tupate mtu mwingine anayeweza kutuhakikishia kwamba hilo linawezekana. Maji. Nilikuwa nasoma taarifa za wizara. Ilani ilisema 100% by 2025. Taarifa rasmi ambayo huwa inatengenezwa na JMP, Joint Monitoring Program ya Shirika la Afya Duniani na Shirika la Watoto na Wizara ya Maji inatoka 2025 hii. Lakini kwa takwimu iliyokuwepo ya mwaka 2023 ripoti, wastani kwa taifa ni 61%. Mjini 80% na kitu, vijijini 71%. Cumulative 61. Juzi wamesema inawezekana ikawa imefika 80, 90 mjini na ile ya jumla huenda 70. Na tunasubiri taarifa rasmi ya kiutafiti kusema hilo. Lakini mimi jambo moja nitakwambia, elekezo moja amelitoa nafikiri mwaka huu Mama Samia, hili lilikuwepo kutoka mwaka 2020, tuanze kuweka utaratibu wa kutengeneza gridi ya maji. Gridi ya maji ni kama gridi ya umeme. Gridi ya maji itaunganisha maji ya Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Nyasa, mito mikubwa ya katikati. Inatengenezwa mfumo ambapo hata siku yakipungua huku yataflow kutoka upande wa pili. Hata mimi nipo kwa bungeni nimesema habari ya gridi ya maji, National Water Grid. Haipo kwa miaka hii tumekaa. Sio dhambi, tunataka mtu mwingine atakayekuja kutuambia nitawaletea hiyo. Kwa sababu leo tukienda na Mama Samia tutamuuliza, kwa hiyo mama, wewe ulipokuwepo katika miaka hii mitano, minne, mitatu, kwa nini hukutekeleza hiyo? Na kwa nini utatekeleza katika kipindi kinachokuja? Kwa sababu kwenye kura tunajenga hoja hilo. Afya. Kwenye ilani tulisema tutajenga kiwanda kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za tiba asili. Hakipo hicho kiwanda, hakipo. Atainuka mtu wa NIMR aseme kipo, hakipo. Kitengeneze dawa za tiba asili kutoka kwenye mimea pamoja na kutengeneza vifaa tiba, hakipo. Na hili eneo tumejifunza wakati wa corona, tumejenga uwezo mkubwa sana wa wagunduzi wetu wa ndani. Wametengeneza dawa tulizozitumia. Mimi nakwenda bungeni tunakunywa kikombe na tunapewa dawa na Shekilindi anaitwa yule bwana, inaitwa Bosnia. Baadaye akaiboresha ikawa mpaka vidonge. Mwingine Profesa Malebo akatengeneza ya kwake inaitwa sijui ni Covidol. Wengine wakati chuo kikuu cha Dar es Salaam Udanol. Wote wale ni wagunduzi. Wako wapi leo hii? Sifuri. Kwa nini? Kwa sababu tulichukua uamuzi wa shirika Umoja wa Mataifa kwamba tuende kwenye chanjo moja kwa moja, na chanjo zikaja, watu wakachoma chanjo hapa. Ilikuwa hiari, mimi nilikataa mpaka kesho asubuhi. Halikuwa jambo la maana kwangu mimi, kwa wengine huenda lilikuwa, lakini ugunduzi wa ndani ukaenda wapi? Sifuri. Nimeuliza maswali bungeni, serikali mnaweka lini fedha kwenye kujenga uwezo wa ndani wa wagunduzi wetu wanaogundua dawa tiba asili? Hamna. Anakuja rafiki yangu naibu waziri wa afya anapiga piga porojo pale bungeni kunijibu. Wewe unanijibu mimi porojo? Mimi unanijibu porojo kweli? Sasa basi tusiseme maneno mengi, it will be personal. Juzi alisema kwamba watu wanaosema neno kama wana afya ya akili, mimi I have no problem, lakini hakuna kitu. Ni aibu kwa nchi yetu, hatujawahi kufanya clinical trial hata moja, clinical trial hata moja ya bidhaa ya tiba asili inayoweza kutumika hospitalini. Zote tulizokuwa nazo ni over the counter, yani zimetoka Kwa mgunduzi, zimeenda kwa mkemia mkuu, zikatoka kwa mkemia mkuu, zikaenda kwa Baraza la Tiba Asili, Baraza la Tiba Asili zimeingia sokoni, lakini mchakato wa clinical trial hakuna. Sasa taifa kama letu ni aibu. Kuna nchi zinafahamika duniani 70% ya dawa zao muhimu ni tiba asili. Sisi kwetu karibia 100% dawa zinatoka nje. Tunataka mtu atakayekuja 2025 awaambie Watanzania hilo haliwezekani, tunakwenda kulifanyia kazi. Wakimuuliza kwa nini hukuwepo, anasema hapana, sikuwepo, na ndio maana nawaambia hii nitakwenda kutenda. Hao waliokuwepo anaenda kuwaambia nini? Kwa nini hakufanya? Kwa nini hakufanya? Unaweza kunisaidia? Kwa nini hakufanya? Haya, kilimo, mbolea. Nitasema kwa ufupi na kwa haraka haraka. Mbolea mpaka leo tunaagiza kutoka nje. Hata kampuni yetu ya Tanzania Fertilizer Corporation imejigeuza dalali. Dalali inanunua, inauza, inaratibu. Ye mwenyewe mratibu, ye mwenyewe ananunua, ye mwenyewe anasambaza. What is this? Mwalimu hakutengeneza Tanzania Fertilizer Corporation kwa ajili ya kuwa udalali wa mbolea na uagizaji wa mbolea. Alitengeneza kiwanda pale Minjingu. Fine, tuliuza wote, tunahusika, tuliuza. Sasa tunatakiwa serikali ifanye kazi na private sector, sekta binafsi. Mliwahi kujua pale Minjingu anazalisha kiasi gani? Mbolea nzuri kabisa. Tunanunua, hatununui. Unajua nini kinafanyika pale? Wanakuja watu kutoka nje, wananunua ile phosphate ghafi, na ile ni raw phosphate, yani organic phosphate ghafi, wanaondoka nayo nchini, haitengenezwi mbolea. Hao waliokuwa wanachukua miaka mingi ndio baadaye wamekuja, tunashirikiana nao kutengeneza kiwanda Dodoma. Haya, wametengeneza Dodoma, wanatakiwa kutengeneza 1 million metric tons za mbolea, lakini tunaendelea kuagiza mbolea kutoka nje. Lakini kubwa kuliko, tuna viwanda sasa vikubwa vingi, Minjingu, hawa wako Intracom Dodoma. Kwa nini bei mbolea haishuki? Mbolea inatoka Tanzania, kwa nini bei haishuki? Baada ya corona kulipatikana surge, wanasema, yani poromoka kwa 30%. Tazama takwimu za mbolea ya Tanzania. Kwa nini hilo poromoko halikuwa reflected hapa Tanzania? Tunataka mgombea wa CCM 2025 akatuambie hilo haliwezekani. Kama tunazalisha na tuna utoshelevu wa mbolea kutoka Tanzania, ni lazima bei ishuke kiwango kikubwa kabisa. Hautaki tuzungumze vingine, lakini haiwezekani tunatengeneza mbolea Tanzania halafu bei iko juu. Sasa namna ya kumsitiri Mama Samia ni kwenda kusema sasa nawaletea mtu mwingine atakayekimbia kwa spidi hiyo, mimi niliwafikisha hapa. Lakini kuna watu wanaweza kukuzonga. Mwalimu mwenyewe ana wasaidizi walimzonga, usiondoke. Mwalimu alitakiwa kuondoka mwaka gani? 75. Oh, usiondoke kuna ukame. Mwalimu akasema naondoka mwaka 80. Oh, usiondoke, nchi imetoka kwenye vita na uchumi. Mwalimu mwaka 85 mara ya tatu hakuwaambia, aling'atuka, yani aliruka nje ya daladala wakati haijafika kituoni. Kilimo. Sasa kuna mbolea nyingi, kuna pale Dodoma, kuna Minjingu, kuna hicho kiwanda kiko hapo Kibaha kinatengeneza mbolea ya kisasa kabisa. Wizara ya Kilimo sasa hivi na uongozi wake wote. Sasa hapa tunasema kutoka juu mpaka chini. Hapa juu kwa Mama Samia nafikiri amekuwa softer, amekuwa softer. Na nchi hii haitaki rais softer, inataka rais mfuatiliaji kila saa, hands on eyes on. Hivi hivi unawafuata watu, unapumulia hapa kwenye shingo, ndio watu watasonga mbele. Pale kuna kiwanda pale, wananunua zile bidhaa pale Wizara ya Kilimo,